Inaonekana unaanza kuna penzi unalienjoy.
Tachi.
Eh?
Kuna kitu umekiona?
Kuna penzi analienjoy.
Penzi gani?
We.
Atupe siri.
Okay.
Mimi sina mpenzi, sina mpenzi.
Wewe huenda kuna
Naona unajua mimi sina mpenzi. Mimi sina mpenzi wewe Tachi.
Unaanza kunificha na mimi.
Mimi sina mpenzi Tachi, wewe hujui? Mimi sina mpenzi.
Mimi najua.
Mimi niko
Unaficha lakini siri ziko wazi. Hamuoni kama Maua anapendeza sana?
hata kupendeza si kwa sababu
kweli kweli siku hizi yani ana shine kweli kweli.
Eh?
hi.
Sawa. Tupo kwenye the best of jina yako na umepanda pale jukwani, labda una lipi la kuzungumza kuhusu siku hii?
Nampenda sana G. I wish him all the best. Amefanya vizuri sana usiku huu, ni usiku wake and tuko hapa kwa ajili ya kumsupport.
Okay.
Yeah.
Labda ulipokaa na kutafakari ushirikiano wako na jina yako, labda ulianza vipi na mpaka mkafanya zile collab za ngoma mbili ambazo umeziimba pale?
Kusema kweli G Nako ni mtu ambaye tuko karibu kwa muda mrefu. He has been my friend, my brother for a while now. Na ni mtu ambaye ukimpigia simu moja tu haiwezi kupita mara mbili. Na mimi haiwezi, yani it's the same thing for me. Yani lazima niwepo kwenye mambo yake.
Kwani kuna wanamuziki wengine ambao wana tabia zile za kuvimbiana au?
Mimi sina hakika. G ya vimbi, G ya vimbi, G iko vizuri.
Okay. Labda ni mambo gani ambayo muda mwingi anachangia wasanii kuto, yani mnamuomba collab, mwanamuziki anakuchunia kama hiyo, anapiga simu apokei,
Hamna shida, hamna jambo lolote baya. Mtu kumwomba collab akiwa labda ana mambo mengi au hajauelewa wimbo, so it's okay for me. I don't think if it's a problem au kama ni challenge. Yeah.
labda ngoma hajaelewa kabisa.
Yeah, inawezekana.
Okay.
Yeah.
Sasa game sasa hivi ni mashindano kweli kweli, na nini mtazamo wako?
Mtazamo wangu kwamba inakuwaje
Haya mashindano ya game ya muziki.
mashindano naona. Naona.
Kumbe kuna mashindano.
Eje.
Maua, sorry bwana, nikurudishe nyuma tukio la jana, tunaweza chochote cha kumpongeza Alikiba kutokana na ile tukio la jana.
Eje. Eh? Napenda sana kumpongeza Ali. That was a big night for him and for the industry as well, kwa sababu ni kitu ambacho kitakuza pia sanaa yetu, kwa sababu ni radio, media tunahitaji pia ziwe nyingi nyingi, na yeye amekuwa mmoja wa watu ambao wanafanya media. So for me, I think he deserves a congratulations. Na mtakia kila la heri, nampenda and all the best.
Hivi kuna utani wowote kati ya wewe na Mwijaku?
Hapana.
Hamna utani.
Yeah.
Ile interview aliyofanya jana uliiona?
Nilionyeshwa, yes. Nimetumiwa sana, nimepigiwa sana simu, nimeiona.
Yeah, ulichukuliaje?
Sijajua bado naichukuliaje, bado naendelea kuprocess.
Tuliona posti ya utani, Mwijaku alisema tukutane mahakamani. Ilikuwa serious au ilikuwa ni utani?
Hiyo sijaiona, ngoja nikaiangalie ndio nitajua.
Aliposti alisema ni vile vile tu maneno ambayo alizungumza, akasema tukutane mahakamani. Yuko serious yeye. Sasa ni yeye alienda mahakamani au ni wewe?
Welcome. Kama ndicho anachokitaka sawa.
Lakini pia Maua, tuliona ya kwamba baada ya posti ile leo kupita kwenye Insta story yako kuona ya kwamba kuna ujumbe umeuposti ya kusema ya kwamba umetengeneza brand yako kwa muda mrefu sana, lakini anatokea mtu kuiharibu brand yako kwa muda. Ulisema ya kwamba umetengeneza image yako kwa muda mrefu sana, lakini anatokea mtu tu kuiharibu brand yako, hiyo inakuwa sio sawa na imekuumiza. Watu wengi wametafsiri kama ulichokiandika kile kimeenda moja kwa moja kwa kile ambacho Mwijaku alikisema siku ya jana. Vipi?
Inawezekana kabisa ikawa mtu anaweza akatengeneza brand for a long time, alafu mtu tu akatokea out of nowhere and then akaharibu image yako kwa sababu tu ya kitu kidogo. So yeah, it's true. Endapo inatokea hivyo inakuwa a little bit disappointing na I don't wish it for anyone.
Ukaribu wako wewe na Mwijaku ukoje? Sasa tunaelewa kwamba Mwijaku yeye ni tofauti na career yako. Labda kuna mazoea yoyote kati yako na Mwijaku mpaka anafikia hatua ya kuzungumza vitu hivyo kwenye media?
Ukaribu na Mwijaku niko nao, ni mtu ambaye namfahamu, nimekuwa nikimsupport na yeye akinisupport for years now. Na pia tulikuwa tukifanya kazi. So sijajua, siwezi kuongea zaidi unajua, lakini ukaribu ni mtu ambaye namfahamu, yes. Hata kama 3 days ago nilikuwepo kwenye kipindi nikakutana naye na kuna video tulifanya.
Ule ufahamu kati yako na Alikiba labda ambao ndo limekuwa ndo issue mpaka yakaibuka haya. Kuna kitu gani kati yako na Alikiba?
Ni kakaangu. Nampenda, ni kakaangu, nampenda sana. Yeah.
Vipi yale mahaba ambayo ulionyesha kama ndio kidogo imeleta gumzo?
Mahaba yalileta gumzo.
Sababu ulikuwa unamshika shika kimahaba.
Mimi namshika wapi? Mimi.
Dadangu kweli umeanza hizo tabia. Umeanza hizo tabia.
Meti mimi nimeshika Alikiba lini meti mimi sijamshika Ali.
Tabia hizo kweli. Unamshika shika mtu kweli.
Mimi sijamshika.
Umeanza hizo tabia.
Sijamshika, I swear.
Sijapenda.
Sijamshika.
Sijapenda.
Maua.
Forgive me my brother, sijamshika Ali,
Alafu mbona kama kuna vitu
Nani yule?
Eh?
vinaendelea?
Yule mshika nani?
Sielewi.
Hujaviona? Hamna vitu, there's nothing to see, eh?
Watu wanasema kwa mara ya kwanza kabisa MAUASAMA ameweka wazi pumziko lake.
La Ali. No, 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 jamani, msi mkamharibia huko. Mimi namkubali tu, ni mwanaume mzuri, ako anavutia.
Wewe si umesema unapenda bodi, unadhani sijaona. Wewe ukasema napenda bodi.
Sasa ndio, kwani bodi la shida gani?
Hey, jamani.
Na kidogo rangi, ila tu ukiwaona weusi unajua weusi wako hivi.
Hey, wewe hatuna soko.
Sasa wewe
Wote hatuna soko.
sikiliza, wewe huwezi kuwa na demu mweusi. Wewe na yeye mweusi. Kwa hiyo wewe itabidi utafute demu mweupe kidogo. Mimi itabidi nitafute mwanaume mweupe ili tukikaa tunashangaana kwamba kumbe mweupe iko hivi.
Nimekuwa Msukuma. Nimekuwa Msukuma.
Si unajua haya mambo, lakini mtu ukiwa mweusi na mimi mweusi hamna vya kushangana.
Maua, tuliweke sawa kwa watu wanaokuamini, wanaokupenda na wanaokufuatilia kutokana na ile situation ya jana. Ipo amini alichokizungumza Mwijaku.
Nadhani mashabiki zangu wanajua kwamba mimi sio vile vilivyosemwa. Mashabiki zangu wanajua na kila mtu ameshangaa na kila mtu anajua kwamba mimi sio.
Kuna watu wanafikiria pengine kuna project ambayo ipo kati yako na Alikiba, kwa hiyo inatumika kama njia ya kuwaweka
Tension.
Ina maana mimi napenda, naweza kufanya mambo ya attention kweli?
Na watu wanasema Maua ni mpole sana.
Hey, mimi ni mpole jamani. Ni mpole, ya mambo si mambo yangu. I'm very polite. Not very polite, but I'm very reserved. Sipendi mambo ya kushow.
Mbona mnamshambulia sana?
Eti jamani.
Mbona mnamshambulia sana?
Tunampongeza kwa show kali.
Niombe msamaha.
Unalalaga saa ngapi?
Eh?
Labda
Si muda wako wa kulala huu.
Thank you, eh?
sawa, Touch Sound umefanya Touch Sound, labda umefanya ngoma ngapi za jina yako na siku hii ya leo umeperform wapi?
Ngoja. Hey, saa 9 muda wako wa kulala huu jamani.
Umeona mambo haya?
Jinako sasa ndugu yangu.
Yaani Jinako ni ndugu wa kila mtu.
Nimefanya ile nini? Gusanisha na
Gusanisha imepigwa touch sound pale.
ya Devi sio?
Na David. Makod, you killing it.
Na ile inaitwa Gengesha.
Eh.
Ila Jinako ni mtu anapita pita tu, yani ni mwanangu.
Yaani yako kila sehemu.
Yaani Jinako ni mwanangu, yani yeye anapitaga pitaga tu. Yeah.
Sawa, ushindani kwa maproducer umekuwa ni mkubwa kweli kweli.
Oh, yeah. Thank you so much. I love you. I love you. Thank you. Thank you.
All right, so naomba niwache.